Ati tukiongea mbaya tunaweka kwa butu bwana. Wacha ukweli ibaki ni ukweli. Mlituambia vizuri, hazitafunguliwa until further notice. Kwani serikali ya UDA further notice ni siku 3. Further notice ni siku 3. Watoto wengi wajaenda shuleni, sio kupenda kwa wazazi wao, kulingana kitu yenye mlisema. Ungesema until child notice, tungejua ni siku 3 ama siku 2. Lakini mimi najua further ni kubwa kwa child kulingana na mimi. So imetoka child notice imekuja kwa further notice. Watoto wajaenda shuleni. Mimi kwanza wacha niwaambie serikali ya UDA. Mimi venye nilisikia hawatafungua shuleni until further notice. Nilichukua pesa nikaweka kwa klabu, nikakunywa yote. So walisema further notice ni kitu ingeenda 1 month kama watoto hawajaingia shuleni. Tena mnarudi kutuambia ati 3 days watoto waingie shuleni. Wacheni kutupima akili bwana. Kila kitu inaendaga na msimamo. Mtu aliweka pesa akajua mtoto wangu ataingia shuleni. Nimechukua pesa nimeweka. Wewe unakuja after 3 days. 3 days. Further notice imetoka from further notice imekuja child notice. Monday watoto warudi shuleni. Kama hutaingia na pesa mtoto wako anafukuzwa. Naambia mwalimu, ujaribu kufukuza mtoto wangu. Enda uliza William Samoei Ruto pesa. Enda alisema further notice, tukachukua pesa tukatumia. Yeye mwenyewe alisema na mlio until further notice. Ni ambayo siku ambayo ijulikani kwa Kiswahili. Further notice ni siku ambayo ijulikani. Bado mnakuja kutuambia hapa sisi watoto waingie shuleni. Bwana, Wakenya sio wajinga bwana. Ukisema na kazi yana nyumbani. Machozi yamekaa hapo, ni picha tu. Wataki kujua. Au mashuleni wanataka watoto waingie. Kuna watu wenye wako ndani sasa. Wenye maji wanatoa penye wako shuleni. Au wanataka waende wapi? Haya, maandamano ndio hiyo inakuja. Walimu wa CBC wamesema leo, wametangaza hadharani, wanaenda maandamano. Endeni. Sio pesa, kuna pesa iko. Serikali iko na pesa. Wakati tulikuwa tunaenda maandamano tulikuwa tunaambia in Nairobi siku moja kama tujaenda maandamano tuna lose 3 billion. Siku moja tuna lose 3 billion. Sasa hatuendi maandamano. Hizi hatuendi, pesa iko. Tunataka tuambie siku moja 3 million Nairobi peke yake. Hiyo Nairobi peke yake 3 million. Hizi pesa zinaendaga wapi? Hizi pesa zinaendaga wapi? Wacheni kupima watu akili bwana. Kila mtu amechanganyikiwa. Machogu anaongea yake. William Samoei Ruto anaongea yake. Kenya. So watoto wa join sio kupenda kwa wazazi wao. Ni pesa tulitumia. Ni pesa walitumia. Hapo nimetoka. Oh, nitakuja kwa hii